Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na GIGYMONEY OG. GIGYMONEY OG. GIGYMONEY bwana ameweza kufanya interview na kuzungumza kuhusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Na akawa muulizo kwamba bwana, unajua kuna watu ambao wanakerekaga sana wakiona GIGYMONEY anamsifia sana Diamond Platnumz. Kuna watu wanakereka, kuna watu roho zao zinawauma, kuna watu wanaumia, kuna watu roho zinajaa hasira. Unawaambia nini watu kama hao wanaokuchukia kisa wewe unamsifia bwanake Zuchu? Kisa wewe, kwa sababu kuna kipindi ambapo Diamond Platnumz aliweza kumposti GIGYMONEY kwenye akaunti yake Instagram. GIGYMONEY akasema kwamba jamani, leo ni kama vile nimechanganyikiwa kwa sababu ya Diamond Platnumz, yani akiniposti huyu mkaka waga najihisi kuchanganyikiwa, waga najihisi kauchizi fulani kwa sababu mimi nampenda sana. Watu wakamwambia kwamba kuwa makini, huyo ni bwana wa Zuchu, alafu na wewe si shoga yake Zuchu, angalia usije ukavunja ushoga wako na Zuchu kwa sababu unashadadia bwana yake. Lakini GIGYMONEY akaja akasema nyie msinigombanishe na Zuchu, Diamond Platnumz mimi nampenda hata kabla hajawa na Zuchu. Sasa ameweza tena kufanya interview na kuzungumza na Juma Lokole hapa, amekuja na kuweka neno lake, nitakusomea pia na comment za waja wanasema nini. GIGYMONEY anasema hivi.
Kuna watu ambao wanakereka wakimwona GIGYMONEY anamsifia sana Diamond.
Wanaanza na namsifia bwana yule pambe bwana. Yale meno yake akiweka yale. Sasa hapa sumpera. Sampaka na kera, mnakerekwa. Ana jina hapo ana hela. Wewe yule baba danga basi tu msanii. Yaani, wewe utakuongelea mtu, utakufanisha Nasibu na mwanaume wa Zuchu. Yaani mwanaume wa Zuchu anabaki ila kuna Diamond. Yaani ukitoa mahusiano kuna Diamond Platnumz. My brother.
Kuna watu ambao
Sasa baada ya kusema hivyo bwana GIGYMONEY, comment za waja zimekuwa ni nyingi. Akaja akasema danga kama danga, amebanwa kila kona, left and right. Anasema huku mama Dangote, kule Esma Platnumz, huku Zuchu. Anasema danga hana pa kutokea. Eti danga hana pa kuingilia. Kwa maana GIGYMONEY amebanwa kote. Amebanwa left and right. Left and right. Kwamba huku mama Dangote, kule Esma, huku Zuchu. Akaja akasema kwamba dadeki hapo kwamba hapo hujawataja machawa, kwa sababu kwamba bado yule bankusa wake ataingilia wapi, kwa sababu kwamba napenda tu anavyoongeaga huyu mama. Huyu mwingine akaja akasema we sema kichaa, kwamba we sema kichaa ila mwenzio ndo anaingiza pesa. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani ni chizi huyu, sijui yupoje kama zezeta vile. Huyu akaja akasema kwamba mazezeta siku hizi ndo brand ambassador wa makampuni mbalimbali. Anasema Malikia Mariamu anasema kwamba hovyo kama jina lako hivi, una Valentine au una nuna nuna bila sababu? Ya mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema niaminini mimi jamani, huyu hakuchomwa chanjo ya pepo punda huyu. Akaja akasema wala hana shida yoyote, wewe ndo namuona hivyo. Akaja akasema ila hii bongo bwana, ukiwa na hela unanyandua hadi vilema. Akaja akasema kwamba trader hii ni zambi, pepo utaisikia tu. Yapo mwingine pia akaja akasema kwamba anajitongozesha huyu, njaa ni mbaya sana. Akaja akasema ila GIGYMONEY bwana, Mungu afanye miujiza yake jamani tu. Kwa sababu kwamba alafu kuna jamaa eti anasema yuko na demu, alafu ndo huyu sasa. Kwa sababu kwamba akili huyu dada hanaga kabisa, ila kaongea point. Kwa sababu kwamba mbona ni hatari jamani. Kwa sababu kwamba hii sauti apunguze kunywa safari raga za moto. Akaja akasema da jamani, ila njaa ni mbaya sana, itaua watu. Nasibu sio vizuri, msaidie huyo. Akaja akasema kwamba acha madawa ya kulevya, umekuwa kama Tahira. Anasema kwamba mwingine akaja akasema huyu haeleweki kama ni eti huyu haeleweki kama malaya wa Kimboka. Akaja akasema kwamba dada anahekaheka huyu jamani. Kwa sababu kwamba kwa kweli huyu Diamond Platnumz ni danga, sema tu bado kijana. Ukimdanga unapigishwa kazi hadi unajuta. Bora kudanga wazee, hakuna kuchoshwa.
So wanawake jamani, dunia eti ukimdanga Diamond Platnumz unapigishwa kazi mpaka unajuta. Bora kudanga wazee, hakuna kuchoshwa. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema hapa ndipo mimi Gigi waga nampendea. Waga yeye ni msema ukweli. Mwingine akaja akasema, anasemaje huyo?
Watu ambao wanakereka wakimwona Gigy Money anamsifia sana Diamond.
Anasema he jamani Gigi Money why lakini. Mwingine pia akaja akasema kwamba nampenda sana Gigi Money kwa sababu kwamba anacheka kama mazuri, kwa sababu kwamba yani huyu analala amechoka sana, sio kwa heka heka hizi ambazo anazifanya, kwa sababu kwamba huyu kweli anakula sembe. Ajisemee kwamba ajisemee Nai, sio kwa kuropoka hivyo aisee. Nai bwana official Nai alisema kwamba Gigi Money anakula sembe. Gigi Money anakula sembe, wacha mimi niseme ukweli, sijui nini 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 nini. Watu wakasema we Nai, wewe una uhakika? Una uhakika? Unajua unachokisema? Kwa sababu serikali iko macho, serikali hailali. Unaposema kwamba mwenzako anakula unga alafu akaja akatafutwa na maskari, utaambiwa bwana wewe ukatoa ushahidi. Imekuwa kuwaje mpaka ukasema kwamba mwenzako anakula unga? Tuthibitishia. Ukabaki unashangaa. Mwisho wa siku ukachezea miaka. Noma kweli, noma kweli, noma kweli. Mwingine pia akaja akasema Gigi Money ni kichaa lakini ndo brand yake hiyo. Kwamba bwana watu wanamuona kama kichaa kichaa lakini ndo mwenzake anaingiza pesa, mwenzake hapitwi na shughuli yoyote, mwenzake kwenye kila sehemu anaitwa bwana Gigi Money lazima awepo, Gigi Money na nini nini. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote tunazopita nazo daily.